Basi wenzetu wa Dodoma wakiwa wanamalizia kujiandaa, tulikuwa na taarifa fupi ambayo ametuandalia mwanahabari wetu Margaret Malisa kutoka kule mkoa wa Pwani, ambaye alikwenda katika kituo cha wakala wa uhakiki wa vipimo WMA, ambacho ni kituo cha uhakiki wa vipimo Misugusugu kilichopo Kibaha mkoani Pwani, na anazungumza na kaimu meneja wa kituo hicho Gaudens Gaspar, ambaye anaelezea umuhimu wa kituo katika kuchagiza maendeleo katika sekta ya usafirishaji.
Naam.
Tuisikilize taarifa hii na kisha tutarejea.
Kazi hapa rasmi zimeanza 2019 kwa ajili ya kuhakiki hayo malori yanayobeba vimiminika yanayohudumia hapa Tanzania na nchi zetu za jirani kama Rwanda, Burundi, Kongo, Zambia na Malawi.
Tudadavulie kidogo kuhusu umuhimu hasa wa kituo hiki sasa baada ya kuanza kujenga na kuanza kutoa huduma. Sasa kina umuhimu gani?
Umuhimu wa hiki kituo ni kumhakikishia yule mtu wa mwisho anaenda kupelekewa hiyo huduma ya vivyo vimiminika kwamba sasa vipimo vyote vya usafirishaji vimepitiwa uhakiki na viko sahihi na ni salama kwa biashara. Huo ndio umuhimu wa hichi kituo, ndugu mwandishi.
Kutokana na ukubwa wa kituo hiki kinaweza kuhudumia magari mangapi? Labda ukatupa takwimu kidogo kwa mwaka jana na mwaka huu.
Kwa mwaka jana tulikuwa kidogo chini, lakini kwa takriban kwa mwezi mmoja tulikuwa tunaweza kuhakiki malori mpaka 500. Hivi ninavyokuambia kwa mwaka huu tumeenda mpaka malori 1200 kwa mwezi. Hivyo unaweza ukaona kuna ongezeko kubwa sana la wasafirishaji kuingia kwenye sekta ya usafirishaji wa vimiminika na hasa vimiminika vya jamii ya petroli. Lakini pia afisa mtendaji mkuu wa taasisi yetu ya Wakala wa Vipimo Tanzania Mr. Alban Kiula aliweza kuingia makubaliano ya ushirikiano wa hizi nchi mbili kwa maana ya Tanzania na Zambia kuhakikisha sasa tunachagiza haya maendeleo au haya mabadiliko upande wetu na upande wao.
Baada ya kuingia makubaliano na nchi ya Zambia, vijana wa Kitanzania wameandaliwa kwa namna gani?
Sisi kama taasisi kupitia uongozi wa afisa mtendaji mkuu amewaandaa vizuri vijana, wako mahiri, wana weledi, wana uadilifu na wana morali ya kufanya kazi.
Asante sana. Naam, mtazamaji, hapa tulikuwa tukizungumza na kaimu meneja wakala wa vipimo katika kituo cha Misugusugu kilichoko hapa Kibaha mkoani Pwani. Umemsikia akielezea umuhimu wa kituo hiki na shughuli mbalimbali zinazofanyika katika kituo hiki. Kikubwa, hivi karibuni wakala wa vipimo WMA waliingia mkataba wa makubaliano na nchi ya Zambia kwa ajili ya kufanya shughuli za pamoja za uhakiki wa vipimo. Umesikia fursa mbalimbali kwa ajili ya vijana, lakini pia namna vijana walivyoandaliwa kuchangamkia fursa hiyo. Mimi ni Margaret Malisa, nikurudishe studio kwa ajili ya kuendelea na taarifa yetu ya habari hapo jijini Dar es Salaam.
Ndio.
Naam, ni Margaret Malisa huyo akiwa kwenye kituo cha uhakiki wa vipimo Misugusugu kilichopo kule Kibaha mkoani Pwani.
Naam. Naam.
Nimependelea hapo kwenye fursa kwa vijana.
Nimemsikia pia mkuu hapo akizungumza kwamba kuna namna ambavyo fursa za vijana zinatazamwa ama kituo kinatengeneza fursa.
Yeah.
Yaani kingine ya umuhimu wa hiki kituo, umeona kama mfano pale mafuta yanapimwa, hata hii kuondokana na migogoro ya kwenye mizani kupima umezidisha mzigo si nini, yani ule usahihi wa kipimo ambacho kinatakiwa kwenye mzigo ambao unabebwa, ndio umuhimu wake huu wa hiki kituo pia, na ni faida ya mwenye lori na mwenye mali, sio kwa ajili ya kumkandamiza, kwa sababu mwisho wa siku akitoka pale kama akienda kupata shida, wenye kituo hawana shida, yeye ndo atakuwa anaingia hasara kwa kwenda kulipa mafaini, kupelekana mahakamani na watu wenye mamlaka na mambo kadha wa kadha, kuleta tu tafrani na kuchelewesha mizigo kwa wateja wake.
Kabisa. Kabisa. Basi naona wenzetu Dodoma wako tayari.
Naam. Mtazamaji wa Channel 10, tulikuwaeleza kwamba pale awali kwamba tutaungana na wenzetu waliopo Dodoma. Wao nao wana ugeni wa kuweza kuzungumza nao asubuhi hii ya leo. Leonard Mwacha, kama uko tayari asubuhi hii hapo Dodoma, habari asubuhi na karibu sana katika Baragumu Live.
Mtazamaji wa Channel 10, karibu sana jijini Dodoma, moja kwa moja kutokea kule Dar es Salaam, ambapo mwenzangu Emil na Dorcas wameniachia kijiti hichi kwa ajili ya kuendeleza Baragumu Live, ambapo kwa sasa tumehamia hapa kwa muda jijini Dodoma. Dodoma ni shwari, Dodoma iko vizuri, Dodoma ni ya kijani kama ambavyo unaweza kuona mazingira, na ndio kitu ambacho tunakizungumza siku ya leo, ambapo tutakuwa tunaangazia au tunamwangazia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan na mapinduzi ya kijani. Lakini haswa hapa Dodoma ni moja kati ya mkoa, moja kati ya jiji ambalo limebahatika basi kuonja neema hiyo ya kuwa ya kijani, ambapo safari inaanzia mwaka 2017 wakati akiwa makamu wa rais, ambapo tunakumbuka kwamba historia inaonyesha kwamba kulifanyika uzinduzi mkubwa wa Dodoma ya kijani wakati huo, ambapo mpaka sasa tumeshuhudia mabadiliko mbalimbali. Sasa tunapozungumzia Daktari Samia na mapinduzi ya kijani, kama Dodoma ikiwa moja ya mkoa ambao umenufaika siku ya leo, katika kuzungumza hilo vizuri kabisa na kwa undani, niko na mmoja wa washiriki wa kampeni ya Dodoma ya Kijani ambayo ilizinduliwa mwaka 2017 kama ambavyo nimekwisha kueleza. Anaitwa Darwesh Babesh. Huyu ni mkurugenzi wa kikundi kinaitwa Chapakazi ambacho kinajihusisha na uzalishaji na uuzaji wa miche ya aina mbalimbali ikiwemo matunda, kivuli pamoja na maua. Tutazungumza mengi sana. Mimi naitwa Leonard Mwacha, nikukaribishe twende moja kwa moja tukazungumze na mgeni wetu wa siku ya leo, tukaangazie Dodoma ya kijani. Lakini kama ambavyo nimekuambia, mazingira ambayo tumekaa nyuma yetu hapa yanaashiria kile ambacho tunakizungumza siku ya leo. Darwesh, karibu sana.
Asante, asante sana.
Habari za Chapakazi?
Chapakazi inaendelea vizuri.
Mko vizuri lakini?
Tuko vizuri na tunaendelea na majukumu kama kawaida. Yeah.
Nimetaja miti ya matunda, kivuli na maua. Kuna mingine nimeiacha labda?
Na miti ni miti ya nafikiri kwamba na kuna labda miti tu ya mapambo mengine.
Zabibu inadondokea wapi zabibu?
Kuna matunda.
Zabibu za matunda. Watu wanafahamu zile za mvinyo tu peke yake.
Ziko na za table zile ambazo zinakuwa za mezani zinakuwa ni kubwa zile.
Aha. Tuje mwaka wakati tunamzungumzia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan na mapinduzi ya kijani na moja kati ya kampeni ambayo aliwahi kuifanya na kuizindua wakati akiwa makamu wa rais ndio hiyo ya Dodoma ya kijani, ambapo sasa wewe moja kwa moja ulishiriki. Nataka kidogo uturudishe nyuma mwaka 2017, hii kampeni kwamba kwa hapa Dodoma kwamba hawakuwepo, ilizinduliwa wapi na ilikuwa ni aina gani? Kwamba hakuwepo, bubu, mpe taswira kidogo, lilikuwa ni tukio la aina gani kwa mkoa wa Dodoma hususan katika masuala ya mazingira?
Lile lilikuwa ni tukio kubwa sana kwa sababu kwa sababu na mimi mwenyewe ni mwenyeji wa Dodoma na hizi shughuli nimeanza muda mrefu, sijaona kuona kwamba kampeni kama zile, tukio kama lile lilikuwa ni kubwa sana, lilikuwa lina watu wengi, watu wa chama, watu wa serikali na wadau wengi wa mazingira. Kweli lilikuwa ni tukio kubwa kiasi kwamba kama mtu alikuwa amelikosa, amekosa kitu kikubwa sana kwenye masuala ya mazingira kwa ujumla.
Na kabla ya uzinduzi wa Dodoma ya Kijani na kabla ya hapo kurudi nyuma, hali ilikuwaje na ukilinganisha na baada sasa ya hiyo Dodoma ya Kijani kuzinduliwa?
Kwa kipindi cha nyuma kabla ya kampeni kwanza bado watu wengi walikuwa hawajahamasika sana, kwamba watu kwenye masuala ya mazingira walikuwa wako chini sana, kutokana kwamba sasa hawajapata ule tuseme ule ushawishi wa kuweza kupanda miti pamoja na kutunza. Lakini baada ya ile kampeni ilifanya vizuri sana. Kwa mfano kama sisi watu ambao wako kwenye vitalu tulianza kuligundua mapema sana. Kwa mfano kabla zile kampeni hata miche tulikuwa tunauza michache sana ukilinganisha kwamba baada ya ile kampeni, kwa sababu kama kipindi cha nyuma unakuta labda miche tunauza kwa mwaka labda miche 1500, labda ikipanda panda 1700, lakini baada ya ile kampeni ile tunazungumzia sasa 2017 18, kwa hiyo mambo yakabadilika. Watu wanauza miche karibu 6,000 mpaka 7,000 kwa mwaka. Sasa ukiona kwa hivyo ni lazima kwamba uone kwamba sasa kwamba kuna kitu ambacho kimeongezeka. Kwa hiyo ni kitu kizuri kilikuwepo, kuna watu na ile sasa iliyowafanya kwamba watu wawe na hamasa kubwa.
Kwamba watu waweze kuona kwamba wanapanda miti, wanapanda maua, wanapanda na palms kwa ajili ya kupendezesha kwenye sehemu zao. Kwa hiyo na vile na pale pale katikati kwa kumekuja watu wageni wametoka wengi, kwa sababu ile ndio vuguvugu sasa, serikali inahamia Dodoma. Kwa hiyo kwa kuna watu tofauti tofauti kutoka mikoa tofauti tofauti. Kwa hiyo sasa ile ilikuja kuamsha wenyeji sasa na wenyewe wakaamka kuhusiana na masuala mazima ya mazingira.
Na kwenye upande wa hali ya mazingira kimuonekano, hebu tuambie kidogo ilikuwaje na hii kampeni ilikujaje kweli kubadilisha, kwa sababu kama tunasema Dodoma ya kijani, wakati sasa hata kesho Mungu akitupa kibali, bado tutamshuhudia pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiadhimisha siku ya kuzaliwa kwa kupanda miti. Umeona kumbe ni harakati ambazo amezianza toka zamani. Wakati anazindua hiyo Dodoma ya kijani, na hali ilikuwaje pengine kimuonekano, kimazingira, na sasa hivi tunashuhudia hiyo Dodoma ya kijani pengine?
Kwa sababu kama kile kipindi tuna kitu kizuri kwa Mheshimiwa Rais sasa hivi, kile kipindi alikuwa makamu wa rais, kitu kizuri kwamba alichokuwa amekifanya na mimi niliona kwamba ni kitu kizuri cha kuiga kwamba baada ya ile miti kupandwa ile siku hiyo sasa, baada ya miti yote kupandwa, ilifika kipindi akapata nafasi ya kwenda kuikagua tena ile miti, kwamba kuona kwamba ni kiasi gani, kwamba uone kwamba ni mtu ambapo anafuatilia kwa ukaribu kile kitu ambacho amekitaka kiwepo. Kwa hiyo baada ya kupanda alifuatilia kuweza kukagua kwamba ile sehemu zote kwamba ile miti imepandwa vizuri. Unaona? Kwa hiyo na kuweza kuona kwamba ile miti imepandwa vizuri na kuweza kutoa maelekezo pale jinsi kwamba ile miti inatakiwa itunzwe, kwamba tumeshapanda, hiyo ni sehemu ya kwanza tumepanda, lakini sehemu ya pili inatakiwa kwamba ile miti sasa itunzwe kwa kumwagiliwa maji na kuangalia kwamba jinsi gani labda kama kutakuwa labda kuna wadudu wameingia kwenye ile miti, kuona kwamba ni kuweza kuhakikisha kwamba ile miti inakuwa kwa uzuri.
Okay. Na hiyo kuanzia mwaka huu sasa pengine na sasa hivi unajua kuna zamani watu wa Dodoma ni mkoa ambao kama una ukame hivi. Baada ya kampeni kuzinduliwa hicho taswira imeondoka, tunauona ule ukijani kama ambavyo tunaona nyuma yetu hapa.
Ukijani sasa hivi umekuwepo mwingi. Kwa hiyo kwamba kile kipindi unajua hata watu sasa, kwa sababu sisi tuko kwenye vitalu wanakuja watu tofauti tofauti. Kuna wengine walikuwa wametoka sehemu zingine, wengine wametoka Dar. Anakuja anasema, sasa mimi nimetoka Dar, nilikuwa najua kwamba Dodoma bwana hata ukipanda hata mboga mboga hazikui. Kumbe sasa mbona tu ni nchi tu, ni mkoa ambao unakuwa tu na ardhi nzuri unaweza kupanda nini. Kwa hiyo saa nyingine tukusikia tu maneno ya watu lakini kwa Dodoma vinastawi vitu vingi.
Kwa hiyo sasa hivi tuna ile Dodoma ya angalau tuna ile Dodoma ya kijani ambayo Mheshimiwa Rais alidhamiria wakati akiwa makamu wa rais baada ya kuzindua kampeni.
Yeah, sasa hivi kwamba hata ukiona tu kwamba kwa macho tu kwanza ukiona unaona kwamba ni Dodoma ya kijani inawezekana. Na sisi sasa kwa hili lazima sasa na sisi tushirikiane na serikali kwamba tumeshaona sasa kuna mwanga upo. Kwa hiyo hatuwezi kuiachia serikali peke yake. Kwa hiyo na sisi kama wadau ni kuhakikishia kwamba tunaendelea kutoa elimu kwa wale watu ambao wanakuja kwenye vitalu vyetu pale, wanakuja kununua miche, kuweza kuelekeza vizuri kwamba ile miche yote ambayo tunahakikisha kwamba miche, mtu anayekuja kwenye kitalu chetu kununua miche, tunahakikisha kwamba ile miche inaenda kukua vizuri na kupata matunda baadaye na akapata na kimvuli.
Kuna miti ya matunda, kuna ya kivuli, kuna ya maua na vitu vingine kama hivyo. Ni miti gani ambayo sana sana watu wanaipendelea kununua au kuwa nayo manyumbani?
Sasa hivi bwana watu wanapendelea sana sana miti Kwa sababu wanapenda miti
kwa sasa hivi. Ila wakati wa kampeni walikuwa wanapendelea kivuli peke yake.
Kipindi kile sasa unajua kwamba ndio mwanzo hata kile kipindi cha kampeni, hata baada ya kampeni ilikuwa kwamba miche ya matunda katika mauzo ulikuta kama labda umeuza miche 500 kwa mwaka, unakuta miche 300 ni miche ya matunda. Hiyo miche 200 inakuwa ni ya kimvuli. Kwa hiyo sasa hivi wanaona kwamba wanakula matunda. Unaona, kwa hiyo anahamasika, unaona kwamba kumbe matunda wana sio mpaka yatoke Morogoro, labda yatoke Tanga, kumbe hata Dodoma sasa wanakula matunda.
Tukibaki hapo kwenye matunda, kuna kama ndivyo miche ya matunda sasa hivi inauzika, maana yake sasa Dodoma tuna Soko la matunda ambayo sisi wenyewe ndo tunayalima manake. Okay.
Sasa hivi tunalima kwa sababu sasa hivi kwamba hata sokoni ukienda unakuta embe za Dodoma.
Za Dodoma.
Unakuta chungwa za Dodoma, unakuta ndimu za Dodoma. Kwa hiyo kile tumetoka kule sasa. Kwamba unaona kwamba Dodoma ni jangwa, sasa tumekuja tumenyanyuka, tumeshinda mikoa mingi sana. Kwa mfano hata nania unakuta labda Shinyanga tumewazidi. Ukiangalia na mikoa mingine huko tumewazidi kutokana kwamba na sisi tunazalisha sasa. Sasa tunazalisha ni kutokana na ile kampeni. Ile kampeni imeleta mapinduzi makubwa. Sasa hivi watu wana mashamba, wanalima maembe, wanalima machungwa, wanapanda migomba. Kwa mabadiliko ni makubwa.
Zamani tulikuwa tukisikia mtu kabeba machungwa, unajua ametoka Tanga haya.
Ametoka Tanga.
Ukisikia maparachichi kutoka Iringa haya, umeona eh?
Hata unaona kwamba haya yametoka labda
Kwa hiyo sasa hivi kumbe hata kampeni basi imesaidia angalau hata mtu akitoka Dodoma anaweza akachukua maembe akaenda Dar es Salaam akapeleka wapi maembe ya Dodoma haya. Watu wanafikiri kwamba suala la kununua miche ya matunda au miche ya miti ni au mtu akiona sema hawa ni matajiri bwana hawa. Umeona wanapanda panda miti nyumbani kwao na vitu vingine kama hivyo. Hawa watu ambao wana manyumba, wana viwanja vikubwa. Tuna watu wa kawaida kabisa ambao wanapanda hiyo miti, au ni kweli kama ambavyo watu wengine wanafikiri kwamba mtu akinunua miti basi anaona kama vile ni mtu ambaye ni tajiri na mahekari ya kiwanja?
Hiyo ni sababu ndio hiyo ni tu elimu tu kwamba bado watu hawajaelimika vizuri, lakini kwa miti yani ni mtu wa kimo cha chini anaweza kufanya hivyo, kwa sababu miti yenyewe sio bei kubwa sana. Kuja labda kukuta miche inauzwa 1000, 1500, 2000, 3000. Kwa hiyo ni mtu ambaye anaweza kununua wa kimo cha aina yoyote tu. Kwa hiyo wala hiyo sio shida sana, kutokana tu kwamba na watu bado hawajapata elimu ya kutosha. Kwa hiyo kama sisi Chapakazi tunahakikisha kwamba kuweza kutoa elimu kwa wale watu. Kwa hiyo ndio maana unaona kama tunaenda kwenye mashule ya msingi, mashule ya sekondari, kwenye vyuo, kwenye watu wenye migawa, kuna watu wa bodaboda kwenda kuhamasisha. Kwa hiyo hapa inatakiwa tu ni kuendelea kuhamasisha. Ingawa sema tumefika hii sasa hivi sio mbaya sana. Tunaendelea vizuri, lakini tunataka tuendelee kuhamasisha zaidi ili watu wawe na elimu, wasione kwamba tu kwamba nyumba ikipandwa maua unaona pale kwa mzungu pa, hiyo tuachane nalo sasa kwamba au pale kwa hoteli.
Au ile hoteli fulani ile ndio napanda tu
Kwa mfano kama unaona kama pale Chapakazi jinsi tulivyokuwa tumetengeneza.
Yeah.
Yaani tunawashawishi watu waje waingie ili waone kuna nini, kuliko kama ukiwa na vitalu kama hivi tu vya kawaida kinaonekana tu kitalu ambacho ni dhaifu. Kwa hiyo tumetengeneza kitu kikubwa kwamba ukiingia upate elimu ya kutosha, hata kama hujanunua mche wote, lakini sisi tunataka upate elimu, kwa sababu ukipata elimu ukishajua utakuja kununua miche.
Tukibaki kwenye vitalu hapo, kuna namna ongezeko sasa la uzalishaji hivi vitalu, kwa sababu tumeona vingine viko paka hizi kuna vitalu ambavyo nyie mnavyo ambavyo mnazalisha hii miche, lakini kuna bustani za miti pembezoni mwa miji au mjini kabisa, lakini kuna namna bustani za maua, za matunda, za kitu gani zimepangiliwa kule, hata kama ni kwa uza, lakini kwa uchache, lakini namna zinapendezesha mji. Lakini pale hata pale chuo cha CBE kwa pembeni pale tumeona kuna miti, ilikuwa eneo la wazi, naona kuna miti imepandwa sasa hivi, kuna sehemu za kukaa watu wametulia. Roundabout ya kwenda Iringa pia nimeona kuna miti imepandwa, lakini pia kwa chini kuna kama viti vya kukalia na sehemu nyingine ambazo nimeona ambapo taswira ya mji inabadilika. Hivyo vyote vimekuja baada ya kampeni ya kijani ya Dodoma ya Kijani, au ni vitu ambavyo vilikuwepo na watu walishavizoea?
Vile vilikuwa bado vilikuwa vipo, baada ya kampeni ndio vimeanza kuja vile. Na vile vile tulikuwa tumeweka sisi Chapakazi ile sehemu unaona ya Iringa ilikuwa sasa kama kilomita 1 tumeweka kwa ajili ya kuweka kuonyesha watu mfano kwamba uona hii Dodoma ya kijani inawezekana. Kwa hiyo sasa na ile inatengeneza hamasa kwa watu wengine kwamba sisi tumeweka si ile kama kilomita 1. Sasa kuja kuangalia kwamba sisi tulichapa kazi tumefanya vile. Kwa hiyo ukitokea na watu wengine wakiongeza, kwa hiyo tunaendelea ingawa kidogo kidogo, lakini sio haba sana ukilinganisha na kipindi cha nyuma. Kwa hiyo ni kitu kizuri kwamba watu wanaendelea kuelimika vizuri, kwamba watu wanajua, na sisi tunafanya jitihada kubwa. Kwa mfano kama sasa hivi tunakuwa tuna branch karibia 6. Vile vile tuna vijana sasa tunawachukua, unaona kule
Hiyo banchi 6 ni ya nini hiyo?
Yani hii ni vitalu, ni branch kwa ajili ya vitalu vya kuuza miche.
Branch. Aha.
Hapa hapa Dodoma.
Hapa hapa Dodoma. Kwa vile vile na sasa hivi kwamba kutokana na mahitaji yamekuwa makubwa, na sisi jinsi tunavyoendelea kuhamasisha watu, unaona sasa kwamba machinga ule ukuta ule machinga alikuwa anauza nguo, anauza viatu, sasa hivi amehamia kwenye miti. Kwa hiyo
Nimeona machinga bwana anauza miti
na watu sasa kwamba wale ni vijana wetu, ni hizi jitihada ambazo tunazozifanya kutokana kwamba sasa hamasa imekuwa kubwa, sasa tunafanyaje? Kwamba lazima na sisi tuboreshe biashara zetu, kwamba bwana sasa nyinyi mtaenda hivi, na vile vile tunafungua ajira kwa vijana ambao watakuwa hawana ajira waweze kufanya hiyo shughuli.
Mtazamaji, nikukumbushe na nikazie hapo. Kama juzi nafikiri nilizungumza na hawa wa machinga hawa ambao ni wafanyabiashara wa miti. Nilikwambia Dodoma tuna machinga ambao kama unaweza kuona machinga wa mitumba, viatu, Dodoma tuna machinga ambao wanauza miche ya miti. Hivi hao walikuwepo kabla kampeni ya mama?
Na walikuwepo wachache, lakini baada ya ile kampeni wameongezeka zaidi. Kwamba wale tulikuwa nao sio wengi sana. Nafikiri kama kwenye labda 6, 7, kutokana na ile sasa na biashara yenyewe ilikuwa bado sio, yani watu hawajaelimika sana. Lakini baada sasa ile kampeni watu wakawa wameelimika, inabidi sasa na sisi tuongeze vijana wengine ili waweze kufanya hiyo biashara na yenyewe iwe ni fursa pia.
Kwa hiyo Dodoma ya Kijani ikaleta tena ajira kwa vijana.
Yeah, imeleta ajira, imeleta watu wengi. Kwa mfano unaona hata kama ni hao watu wa barabarani wote ni kutokana na ile kampeni. Baada ya ile kampeni basi kwamba una watu wameongezeka sasa na mahitaji yamekuwa makubwa.
Turudi kwenye hizi bustani ambazo ziko nje kidogo ya miji. Madhumuni ya of course sawa zimekuja baada ya Dodoma ya Kijani, na kiukweli ukiziangalia zinakuwa za kijani kama ambavyo kampeni yenyewe ilivyokuwa, na kama ambavyo tunazungumzia Mheshimiwa Rais na mapinduzi ya kijani ambayo sasa Dodoma kama mmoja wapo mnufaika wa hiyo Dodoma ya Kijani. Nia na madhumuni ya zile bustani ambazo sasa tunaziona mpaka na sehemu za kukalia chini ya mti na vitu vingine kama hivi, ilikuwa ni kwa ajili ya kuonyesha kwamba Dodoma inawezekana ikawa ya kijani na kana bustani, au kuna ilikuwa na madhumuni mengine pengine?
Yaani ilikuwa nazungumza kwamba Dodoma ya kijani inawezekana. Ndio maana ukaona iko vile.
Iishie tu kwenye maonyesho basi, lakini sio kama
Yaani inaisha kwamba yani inakuwepo, yani kwamba Dodoma ya kijani inawezekana kutokana kwamba na vile vitu ambavyo vipo, kwamba kipindi kile kilikuwa vifanywi, lakini sasa inafanywa kwamba kutokana kwamba unaona kwamba Dodoma ni ya kijani na vitu vingine vinafanyika.
Watu hawaruhusiwi kwenda kupumzika baada ya michosho mingi ya mjini. Haturuhusiwi kwenda kwenye bustani kukaa na kupata upepo kidogo.
Na sio ndo kwamba ndo yani hiyo ndo maana yake, yani kwamba yani ile ya kijani maana yake kwamba uende kuna kivuli upumzike, labda uwe na maji yako au na soda yako unakaa, kwa sababu zile ni sehemu ambazo zimewekwa kwa ajili ya wananchi wote kuweza kukaa pale. Sio labda kwamba itapaguza kukua tu kama ni show, yaani ndo maana yake kama kijani kwamba sasa tayari miti imeshapandwa, miti imeshakuwa, vimewekwa na vile vimbweta vya kupumzika watu. Kwa hiyo watu waende wakapumzike pale.
Wanalipia?
Pale walipia. Yaani pale na wenyewe kwamba hii ni moja ya hamasa kwamba watu sasa kwamba waone kwamba hata mimi nyumbani kama sina mti ninunue mti niweke ili niweze kupata kimvuli cha kupumzika. Yaani zile zote tulikuwa tunatengeneza ni zile hamasa za watu kuona kwamba bwana hiki kitu kinawezekana.
Yaani muona watu wanakaa kwenye ile miti na wanaenjoy, wanapiga picha, wana nini, lakini wengi hawajui kama historia ya bustani zile zimetokana na Dodoma ya Kijani. Kesho kama ambavyo nimesema hapo awali, kama Mungu akisaidia basi tutakuwa tunamshuhudia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan anaadhimisha siku ya kuzaliwa kwa kupanda miti. Tukio ambalo nadhani amekuwa akilifanya mara nyingi sana, lakini kesho kutokana na kuadhimisha siku yake ya kuzaliwa anapenda pia kufanya shughuli kama hiyo. Sasa tukio hilo, mkuu wa nchi anafanya kitu kama hicho, anaadhimisha birthday yake kwa kupanda miti. Hili jambo lina maana gani kwenu watu wa mazingira?
Hii ni jambo lina maana kubwa sana. Kwa mfano kama sasa ndo Mheshimiwa Rais anazindua vile, anapanda miti. Sasa hiyo ni kuona kwamba ni jinsi gani sasa wasaidizi wake wanalichukua hilo na wanalirudisha hadi chini. Kwa mfano kwamba yeye ameshaanza Mheshimiwa Rais, wanakuja labda mawaziri, wanakuja wabunge, wanakuja madiwani, wanakuja wenyekiti wa serikali za mitaa, wanakuja wajumbe, wanakuja na wananchi kwa ujumla. Kwa hiyo tukienda kwa malongo hivyo naenda kufanikiwa kwamba tayari sasa njia imeshaonekana kwa Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo kwamba sisi ni kufuatilia tu sasa kwamba tuone kwamba tunafanyaje, lakini kwamba Rais ameshafanya kitu kikubwa kizuri, kwamba lazima sasa sisi tuone kwamba tunayafuata yale mazuri yake, tunaweza kufanya. Na hilo litakuwa ni jambo jema sana, kwamba unakuta wakuu wa taasisi tofauti tofauti, labda kwa mfano walimu wa shule za msingi, walimu wa shule za sekondari, walimu wa vyuo, wakurugenzi wa majiji. Kwa hiyo unakuta wakuu wa mkoa, wakuu wa wilaya. Kwa hiyo na wenyewe wakifanya hivyo, kwa hiyo nafikiri kwamba tutakuwa tumefanya kitu kizuri sana, na kile ile Tanzania yetu ya kijani tutaweza kuiona kutokana na mlolongo huo.
Sasa hapo ulivyoanza mawaziri wafanye hivyo hivyo, madiwani, wabunge, wenye viti, unatamani Mheshimiwa Rais kwa sababu hapa sasa yeye ndo anapanda miti, si ndio, kuadhimisha siku yake. Unatamani ulivyowataja hao, unatamani waige kwa hiari au unatamani pale pale mheshimiwa aagize kwamba sasa kuanzia leo mawaziri wote waadhimishe siku za kuzaliwa kwa kupanda miti? Unatamani, kwa sababu ulivyotaja hapo ni kama unatamani sasa atoe naye agizo sasa kwamba na wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, mawaziri, wabunge naye afanye hicho kitendo cha namna hiyo.
Hapana tu kwamba siku, unajua kwamba kitu ambacho kinafanywa na rais ni kitu kizuri, kwamba ni kitu cha kuiga. Kwa hiyo mimi nashauri tu kwamba na wenyewe wanaweza waige.
Waige. Utamani atoe maagizo.
Sasa maagizo, kwa sababu hivi vitu unajua kwamba ikishakuwa kwenye moyo, kio kwenye moyo, yani kwamba unaweza tu ukakifanya labda
Kama kipo kwenye moyo tukitoa agizo unafanya, lakini
Lakini akitoa na Mheshimiwa Rais akitoa, kwa sababu akitoa agizo sasa yeye ndio mkuu wa nchi sasa. Kwa hiyo ataona kwamba ni jinsi gani ya kuona kuweza kufanya, lakini mimi nashauri tu
hata kama akishauri, akiwasihi. Unajua ni kama agizo lile.
Kwa sababu akisema sasa ina maana tayari imeshakuwa ni sheria sasa kwamba lazima mfanye hivi. Lakini kwamba tu wenyewe na wenyewe waige sasa, kwa sababu ni kitu kizuri. Kwamba kitu kizuri kikifanyika ina maana lazima kwamba watu waweze kuiga. Kuiga sio mbaya.
Okay. Unafikiri anachokifanya au atakachokifanya unatamani kiwe mila, desturi na tamaduni ya Watanzania, kwamba unajua siku hizi vijana kuna kitu wanaita party au party wanasema, au kula bata na sikukuu za kuzaliwa, birthdays siku hizi wengine wanafanya mpaka sherehe, wanakunywa, wanakula, wanakata keki. Sasa unaonaje pengine ikawa tamaduni kwamba kama leo ndo siku ya kuzaliwa unaadhimisha, jioni saa utapati utaenda, lakini asubuhi ukapati na miti kwanza. Yaani upande kwanza miti, ufurahie, alafu jioni sasa ndo ufanye hizo pati zingine. Unatamani iwe tamaduni yetu, iwe sehemu ya mila zetu, yaani kwamba hata nje ya nchi wajue kwamba Tanzania bwana wana mila ya kuadhimisha siku ya kuzaliwa kwa kupanda miti. Unatamani iwe kitu cha namna hiyo?
Yeah, ni kitu kizuri. Kwa mfano sasa kwamba unafanya labda birthday, labda utakata keki, keki ile ukikata itaisha, lakini kizuri ukipanda mti, ule mti unaendelea kuwepo. Kwa hiyo tu kama yani ziwe ni kama yani mila zetu tu kwa ujumla, kwamba sasa Watanzania bwana pamoja tunaweza tukakata keki lakini tukapanda na miti. Kwa hiyo wale watu labda waliokuwa wamekuja labda kuna watu labda 20, 30, tukatafuta sehemu, maeneo yapo. Joge sisi kwa tuseme kwa Dodoma sio nchi, kuna maeneo mengine ya wazi unaweza kwenda kufanya utaratibu na halmashauri ya jiji, mkaenda mkapanda miti yenu pale, basi sasa ile miti ikiendelea kukua, bwana, unaona miti yangu hii nilipandaga kwenye birthday yangu. Kwa hiyo ni kitu kizuri. Ni kitu kizuri cha kupanda miti, kwa sababu miti sasa, miti ndio uhai. Na maisha yetu sisi yanategemea sasa miti. Bila miti sisi hatuna maisha. Kwa hiyo ni vizuri kwamba watu waweze kuona kwa zile hafla zao, kwamba yale matukio yao muhimu muhimu hivi, basi washiriki na kupanda miti, kwa sababu miti inakuwa ni kumbukumbu endelevu, kwa sababu inaweza kukaa miaka 100, 150, kuliko kwamba labda kusema tu kwamba labda keki au mkanywa vitu vinginewe. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba sasa iwe kwamba utaratibu wetu kwamba kitokea tukio fulani basi tuweze kupanda miti, kwa sababu sasa miti ni kitu kizuri.
Na pengine ikatokea sasa Watanzania wakapokea Huo mwaliko sasa, kwa sababu sasa kama rais anaonyesha mfano, maanake ni rahisi pia kuiga. Lakini kama ambavyo umesema mawaziri ukashuka mpaka kwa wabunge, wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, walimu, mpaka shule za misingi, ikatokea sasa ikawa tamaduni, ikawa ndio desturi yetu. Unafikiri sasa Tanzania itakuwa ni nchi ya aina gani ikiwa kila mtu akaadhimisha siku ya kuzaliwa kwa kupanda miti? Kama anaadhimisha miaka 30 akapanda hata miti 30, lakini hata mtoto mdogo pia akapanda hata kama ni mwaka mmoja anaadhimisha, ukamsaidia na akapanda mti mmoja akawa anamwagilia kila siku, akiadhimisha miaka 2 anapanda miti miwili, miaka 5 anapanda miti mitano na vitu vingine kama hivyo. Ikatokea tukawa na utamaduni huo na desturi namna hiyo na mapokezi makubwa namna hiyo. Tutarajie Tanzania aina gani baada ya hapo siku za mbele?
Yaani kutarajia kwamba Tanzania inakuwa yote ya kijani.
Yote.
Yote Tanzania inakuwa kijani kutokana kwamba sasa na watu wanapanda. Na mimi sifikiri kama hakuna sababu ya kuweza kufanya vitu kama hivyo, kwa sababu ni vitu ambavyo tunaweza tukafanya. Kwa mfano labda kwa mti labda tukiupanda labda tunaumwagia labda kwa wiki mara tatu.
Mara tatu hapo.
Mara tatu tu kwa wiki, ukipanda wastani wa lita 20 za maji, mti unaendelea vizuri.
Hata kama mvua inyeshe?
Hata mvua kama inyeshe. Kwa wiki mara tatu. Kwa hiyo ni kitu ambacho sio kitu kigumu sana. Yaani kutokana tu kwamba sasa watu bado hawana elimu ya kutosha. Wakaona labda ni miti, labda unataka labda kila mara. Miti ni kiumbe hai.
Watu wanaona kama ni gharama hivi ya kupanda miti na kutunza miti na vitu vingine kama hivyo. Lakini mimi mwenyewe kwa sijui kama kwa wiki mara tatu namwagilia then inakuwa Na ni miti yote ya matunda na kivuli.
Namwagia. Yote.
Okay.
Kwa hiyo yote unamwagia hivyo na inaendelea vizuri. Lakini sema sasa ile tu kwamba ule ufuatiliaji.
Okay.
Yaani ndio kitu ambacho kwa kinawashinda watu wengi ni ule ufuatiliaji wa ile miti. Lakini kama unaithamini ile miti ukaifuatilia, na matokeo yake unayaona kwa muda mfupi tu. Lakini kama utakuwa ufuatilii, labda umepanda tu unaona utakuwa wenyewe sasa, utakuwa wenyewe inakuwa ni ngumu bila kufuatilia. Kuna kipindi fulani nakuta labda hata kipindi cha mvua, mvua zimenyesha sawa, lakini kuna kipindi fulani mvua zimesimama. Kwa hiyo kama mvua zimesimama, unatakiwa uende ule mtu kuendelea kuhudumia ili mvua zije tena. Kwa hiyo hiko kitu cha kufuatilia ndio kinakuwa kigumu zaidi.
Kuna namna pengine tukio kama hilo la kuadhimisha kama ambavyo anatarajia kufanya Mheshimiwa Rais, na kama alivyozindua hiyo kampeni ya Dodoma ya Kijani, kama ambavyo amekuwa akihimiza masuala ya utunzaji wa mazingira, kuna namna kwa mtizamo wako sasa unaona sasa sekta ya mazingira, wadau wa mazingira mnapata thamani, ile heshima ya kutambulika na serikali ya mchango wenu ambao mnaofanya?
Unakuta unatambulika, si unaona kama hivi unakuta kuna kituo kama hiki nakuja kutoa maelekezo. Kwa hiyo ni mmoja wapo, unaenda sehemu zingine. Kwa hiyo ni kitu kizuri kwamba watu wanajua mchango sasa wa watu wa mazingira huko kiasi gani.
Ulivyotaja kutambulika na kituo kama hiki, inawezekana miche au ile kampeni ya Dodoma ya Kijani ikaleta mwamko, ikaanza kwa ambao walikuwa wanafikiri Dodoma ni mji ambao ni wa ukame hivi, lakini mambo yakabadilika, wenyewe pia wakawa wanaanza sasa. Hiyo naniliwi hiyo mwamko hupo au ongezeko la hizo fursa za miti, pengine kama kuna mikoa Dodoma.
Kwa
Hapa najua utataja zabibu tu lazima.
Sio zabibu, cha matunda. Dodoma ni katikati ya mji. Kwa hiyo kutakuwa kuna wageni wengi wanakuja. Kwa hiyo wageni wengi na wenyewe wanataka miche. Kwa hiyo sisi tuna miche ya kutosha. Kwa hiyo miche ambao watu wanaikuja sasa hivi nasafirisha miche. Unakuta una da wenyewe tunapeleka miche.
Da.
Da tunapeleka miche. Mwanza tunapeleka miche. Umeona? Unakuta kuna Arusha napeleka miche. Kwa hiyo karibu sehemu nyingi tunapeleka miche kutokana kwamba sasa na sisi sasa kwamba tumejizatiti kwamba kuona kwamba kuifanya kwamba Dodoma iwe ya kijani. Tayari kwamba kipindi baada ya ile kampeni tuliweza kupata, tukaanza kutafuta wakala wengine sasa wa kusaidiana na sisi kutokana kwamba Wako nje ya mkoa kutokana na mahitaji yamekuwa ni makubwa.
ambao wako nje ya mkoa. Hadi nje ya mkoa.
Hadi nje ya mkoa kwamba sasa hivi tuna wakala, tunapozungumza hivi tuna wakala tayari wako watatu.
Ambayo yuko Morogoro, yuko Tanga, yuko na Moshi. Kwa hiyo wale wote wanatuletea sisi miche ambayo na sisi tunakuja kuikuza ile miche kwa sababu inakuwa ni midogo. Tunakuja kuikuza, tunaiuza kutokana na mikoa ambayo mahitaji ya ile miti ambayo wanaitaka.
Okay. Mpaka hii nzuri sana, mpaka nje ya mkoa kama Dodoma tunaweza kuzalisha miche ya miti tukapeleka nje ya mikoa mingine. Nadhani pia ni tafsiri na inaonyesha kwamba ni kweli Dodoma sasa imeanza kukubali na vitu vingine kama hivyo.
Ni sahihi.
Kuna namna mnashirikiana na taasisi au hata na serikali yenyewe katika masuala mazima ya tafiti, masuala mazima ya au elimu mbalimbali ya namna ya kuepuka labda magonjwa ya miti, sababu najua hivi vitu vipo, ili kuimarisha hii sekta au kufanya ile miche basi hata mtu akichukua inakuwa vizuri na huwa labda haifi au inakuwa katika afya nzuri na vitu vingine kama hivyo. Kuna namna mashirikiano au hata na vyuo hivi vya kilimo kuhakikisha kwamba mnazalisha miche bora na mizuri.
Kwa mfano sasa sisi tunakuwa tunashirikiana na watu labda watu wa halmashauri ya jiji, wataalamu wa jiji pale kuweza kutupa maelekezo na jinsi gani ya kuweza kufanya. Labda kuna kipindi ambapo tulikuwa kuna kampeni ya Soma na Mti, tulikuwa tunashirikiana nao kwenda kuhamasisha wanafunzi. Ile kampeni ilifanya vizuri na inaendelea vizuri, Soma na Mti kwenye shule za msingi, sekondari na vyuo. Kwa tunaendelea na kushirikiana na halmashauri ya jiji kuweza kuhakikisha kwamba ikitokea lolote lile ambalo linataka utaalamu, basi tunaweza kwenda kuona na wataalamu, na wengine wataalamu wanatoka SUA, wanakuja pale, wanakuja kutuelekeza ni jinsi gani kuweza kufanya. Kwa hiyo tunaenda tunashirikiana nao vizuri, na sisi wenyewe tunatoa mafunzo sasa. Kuna wanafunzi wa vyuo vikuu, ina maana chuo cha mipango UDOM na chuo kikuu cha Dar es Salaam wanakuja pale Chapakazi, wanakuja kupata mafunzo kuona kwamba ni namna gani ya kuweza kufanya, kwa sababu kama wale kule wamesoma ni theory. Kwa hiyo sisi tunakuja kuwapa practical, wanafanya na wanafanya vizuri, na wengine tunao pale tuko nao tunaendelea na shughuli zetu kwamba kama kawaida, na wenyewe wanakuwa ni wasimamizi wa pale. Kwa hiyo tunashirikiana nao watu tofauti tofauti kwa namna moja au nyingine kuweza kuona kwamba tunafanya vizuri kwenye masuala mazima ya mazingira.
So kwa hiyo kwenye kikundi chenu huwa mnapokea hawa wanafunzi kutoka vyuo vikuu kabisa na kuja kujifunza pale kwenye vitalu na vitu vingine kama hivi?
Wengi tu. Ni wengi sana wanakuja. Na wengine tunawachukua pale wanafanya.
Wakisha graduate mnachukua kama wataalamu.
Nawachukua sasa na wenyewe. Na wenyewe lazima
Mnawaajiri manake.
Tunawaajiri, lakini lazima tuwape Tuwapike kwanza kwa sababu wale sasa wanakuwa bado kuna vitu vingi ambavyo wanakuwa havijui.
Wapike kwanza.
Kwa hiyo sisi tunaviongezea.
Kwa hiyo na nyinyi pia mna wataalamu pia.
Na wataalamu pale. Wako aina tofauti tofauti.
Kuna namna mmesema mnaenda vyuoni kutoa elimu, pengine huko vyuoni vijana wale ni elimu ya aina gani mnawapa? Kwa sababu wale wako darasani unajua, japokuwa pia kuna vyuo vingine vina maeneo makubwa ya kuweza kupanda miti kama Chuo Kikuu cha Dodoma kwa mfano. Kuna namna mnafundisha hata kwa vitendo namna ya kuyatumia mazingira yaliyowazunguka kuyabadilisha na kupanda miti?
Kwa sababu kama unakuta kama wale bado wanakuwa hawezi kujua zile hatua zinazofanyika, labda kwa mfano labda kuchimba shimo. Unajua wale wako kuna kiwango cha juu. Sasa sisi tuko huku chini.
Sasa kiwango cha juu cha elimu si ndio tulitegemea kwamba wafahamu hayo mambo.
Wako juu Yaani wasomi lakini wenyewe wako kule juu.
Wasomi wale lakini.
Kuna vile vitu wanasoma vile vya juu juu kule. Lakini huku chini ya juu kwamba ukija kumwambia achanganye nani udongo na mbolea bado inakuwa ni kitendawili.
Mbolea.
Kumwambia ni chimba shimo, ajui, lazima muelekeze jinsi ya upandaji.
Hadi kuchimba shimo ni Darwesh, si unachimba tu.
Kuna utaalamu wake. Kuna shimo, hauwezi kuchimba shimo, lina utaalamu wake jinsi ya kuchimba.
Au linatakiwa liwe mstatili.
Au kuna kwamba lile ina maana unategemea na mmea ambao unaupanda.
Okay, yeah.
Kwa mfano kuna mmea tu ya kawaida unatakiwa uchimbe sentimita 60 kwa 60.
Mmea wa kawaida.
Unatakiwa uchimbe 60 kwa 60. Si ndio? Ule udongo
Mmea wa kawaida ni mmea gani huo? Ni kama
Ni mmea tu wa kawaida, labda tunakuta labda kama mwembe, labda mchungwa. Unajua na hii miti sasa sisi naiuza kutokana na ukubwa. Kwa hiyo jinsi inavyokuwa kubwa na hata na yale mashimo tunamwambia mtu bwana, hapo unatakiwa uchimbe mita 1 kwa shimo. Lakini ile midogo unaweza kumwambia bwana, hapo unatakiwa uchimbe Labda sentimita 40 au 60. Kwa hiyo inategemea sasa na ile miti. Kwa hiyo sasa wenyewe ukimwambia aweze kuchimba ile mashimo kwa yeye bado ile elimu hajaipata kule.
Okay.
Kwa hiyo jinsi ya kupanda hajafundishwa kule. Jinsi ya kumwagilia hajafundishwa kule. Jinsi ya kuotesha vile miche kwenye viriba hajafundishwa kule.
Kwa hiyo tunawafundisha.
Kwa hiyo sasa sisi tunamwanzia, yeye alikuwa kule juu, amesema kule juu, sisi namfundisha huku chini.
Aha. Mpaka hapa ameiva.
Ametoka sasa amepata va chini na va juu, kwa hiyo anakuwa iko vizuri zaidi.
Okay. Kwa upande wa kila mkoa, kila kabila au kila sehemu ni kama wana miti yao fulani hivi ya asili. Umeona eh? Kuna sehemu ambayo ni maarufu sana kwa miti ya labda kama ya machungwa kama ambavyo nimesema Tanga, kuna minazi na vitu vingine kama hivyo. Wengine ni maarufu kwa kahawa na vitu vingine kama hivyo. Dodoma tuna mti wetu ambao ni maarufu. Kusema huu mti wa Dodoma ni maarufu sana Dodoma na unamea vizuri sana Dodoma.
Acacia.
Acacia ni mti gani?
Ni tuseme ni Acacia.
Acacia.
Ni nini sijui.
Hiyo ni kigogo au?
Jina la kitaalamu kabisa acacia.
La kitaalamu.
Na jina lake Ni kama ile miti ya miiba ambayo kama unakuta labda twiga anakula ile.
Ni mti wa asili. Imekaa kama michongoma hivi.
Imekaa na maana ni kama wanaita mikungugu, kama mikungugu wanaita wenyewe.
Lakini ina miiba.
Ina miiba lakini ni mizuri, ni miakasia, ni moja ya miti mizuri sana.
Sasa uzuri
Kama hii unaona hata kuna mbuga za wanyama inakuwa ni mingi sana. Kwa hiyo na Dodoma na yenyewe ilikuwa ni mingi. Ilikuwa ni mingi sana.
Sasa hivi kidogo
Sasa ile kile kipindi kwamba unajua kuna kipindi fulani walikuwa wamekata. Kile kipindi Ile inapandwa acacia.
Ile inapandwa ile? Okay.
Acacia inapandwa. Inapandwa, lakini ni miti ilikuwa ni miti maarufu na miti ambayo ilikuwa Dodoma ilikuwa ni mingi zaidi.
Uzuri wake ni nini? Kwa sababu ina miiba ila alafu naniambia ni miti mizuri. Uzuri wake ni nini?
Ni miti mizuri sana kwamba kwanza ina kimvuli kizuri. Alafu na kile kivuli, yani ina maana ile yenyewe inamwaga oxygen.
Okay.
Oxygen ya yani Kwa mfano kile kipindi kama ulikuwa unasikia kama zamani wanasema bwana wanasoma chini ya miti.
Ya kutosha.
Kwa hiyo walikuwa wanasoma kuna ile miti.
Ndio miti ilikuwa inatumia. Kwa hiyo walikuwa wanasoma chini ya miti ya acacia.
Miti ya acacia ni miti moja ni mizuri katika miongoni mwa miti ambayo ni mizuri zaidi ni miongoni mwa acacia.
Kuna namna mna sasa kama ilikuwa ni mti wetu, mti wa asili, ni mti mzuri na kama ina miiba maana yake inajikinga yenyewe, ni mara chache sana kuliwa na wanyama, si ndio? Maana sababu ina miiba. Kuna namna ambayo mnafanya sasa kurejesha hii miti ya asili?
Yeah, namna iko kwa sababu kama hata kile bado ipo mingine, sio kama imeisha yote, bado mengine bado ipo. Kwa hiyo na sisi tunaotesha hiyo minginewe. Na hii ilitokea kwamba unajua kwamba kipindi cha hapo katikati, unajua kama wakazi wenyeji wa Dodoma kwamba ile miti ndio walikuwa wanakata kwa ajili ya kuni.
Okay.
Ndio maana leta ukienda Dar es Salaam, ukienda Dar unaambia bwana letee bwana mkaa wa Dodoma. Kwa anatumia miti ya kasha. Ni miti moja migumu sana.
Okay.
Na mkaa wake ni mkaa mzuri sana. Kwa hiyo ndio walikuwa wamekata sana.
Ila kwa sasa hivi kwa sababu tuna hii nishati safi ya kupikia, maana yake sasa ukataji utapungua pia.
Utapungua, na sasa hivi kwamba sasa na serikali imesha kuwa iko macho sasa zaidi kwamba sasa ule uharibifu umepungua.
Maana ulivyosema mkaa wake ni mzuri, sio tukahamasisha kwenda kukata hiyo miti tena ndugu yangu.
Yani tunasema hivi Ilikuwa zamani kwamba ndio watu walikuwa hivyo.
Ilikuwa zamani.
Lakini sio kwamba tunahamasisha watu waende wakakata hiyo miti, kwa sababu itakuwa ni kosa jingine tena kwenda kuikata ile miti. Ile miti haitakiwi ikatwe. Kwa sababu kama sasa hivi Dodoma ni ya kijani, inatakiwa tuongeze jitihada kwenda kupanda miti ya kutosha sasa.
Kuna mapokeo ya, yani kuna namna ambavyo labda inauzika pia kwa namna moja ama nyingine.
Ile miti inauzika. Watu wengi wanaipenda sana.
Miti maji vipi? Sababu nasikia pia ni maarufu sana kwa upande wa Dodoma.
Miti maji Miti maji tichiria.
Mnaita miti maji yenyewe.
Na yenyewe inauzika. Tichiria.
Tichiria.
Na yenyewe inauzika. Ni miti ambayo ni mti mmoja ni mti ambao unafanya vizuri sana kwa Dodoma.
Mti ambao hauziki sasa hivi sijaona pale kwako ni mbuyu.
Na mbuyu wenyewe unauzika.
Kuna miche za mibuyu?
Mibuyu inauzika. Hakuna miti, hamna miti ambayo haiuziki.
Sisi tulizoea kuiona tu na nini? Kuiona tu imemea yenyewe, ipo tu yenyewe.
Mibuyu inauzika.
Una miche zake?
Miche
Ningejua ningekwambia uniletee ndugu yangu. Kwa kweli.
Mibuyu inauzika vizuri tu.
Sasa pengine wakati tunamalizia, tuna kama dakika 4 tu hapa, pengine una kabla tuja kwenda kwenye kuzungumza na Watanzania, kuzungumza nao wito wako, lakini hebu tupe elimu kidogo watu ambao wanahamia Dodoma na ambao wanatutazama kwa sasa hivi, wanajenga naniliu, wanajenga nyumba zao, lakini ambao wanasema bana, siwezi kupanda miti kwa sababu miti ina nini wanasema inapasua sijui kuta za nyumba, miti inafanya hivi na hebu tuambie, unaweza ukajenga nyumba na ukapanda miti ya aina gani na ikawa na kivuli, ikawa na hewa nzuri na isiwe na shida yoyote ile, na hata kuta za nyumba zisipasuke?
Kwa hiyo iko ni kitu kwamba sisi ndio maana pale Chapakazi tunahakikisha kwamba wateja ambao wanakuja kuja kufanya ile kuja labda wanakwenda kupanda, ina maana sisi kwa ushauri lazima mtu mtaalamu wa kutoka pale Chapakazi aende akaone ile pale nyumbani kwake jinsi palivyo, na aweze kumshauri kwa uzuri, kutokana kwamba watu wengi bado hawana elimu ya kutosha. Kwa hiyo unakuta sasa mtu kwamba labda kiwanja chake ni sentimita 20 kwa 30, kiwanja cha nyumba, na tayari kashajenga nyumba pale katikati. Kwa hiyo pale tena hawezi kupanda mti mkubwa. Kwa hiyo pale anatakiwa apande mti mdogo, labda unakuta ndo labda kodi, yani anatakiwa akapande. Unakuta labda mche wa miembe ya muda mfupi ndio anatakiwa kapande, lakini sio kwenda kupanda miti mikubwa kama miti maji au miarobaini, ile inakuwa itakuja baadaye itakuja kumharibia nyumba zake. Au
Sasa kama anataka kivuli na inakuwaje hapo?
Hapo anapata kwa sababu kama hiyo mwingine anapata kwa sababu kama kwa mazingira hayo atapata kivuli kidogo kwa ajili cha kivuli cha nyumbani tu.
Lakini sasa akapanda labda mingi mingi kidogo, lakini isiwe na athari.
Yeah, anapanda tu mingi, yani kwamba ndo ili inakuwa haina athari yoyote pale. Kwa sababu ujenge mtu kajenga nyumba yake kwa gharama kubwa, afu unakuja kumshauri, anakuja kupanda mti mkubwa, baadaye unakuja kumharibia nyumba, kwa hiyo unakuwa sio vizuri sana.
Kwa hiyo miti mikubwa inabidi ipandwe labda sentimita ngapi?
Kuna hii miti mikubwa mara nyingi tunawashauri watu waweze kupanda kwenye maeneo makubwa, labda kwenye maeneo ya taasisi ndio wanaweza kwenda kupanda, kwa sababu wenyewe wanakuwa na maeneo makubwa zaidi.
Lakini nyumbani miti ya matunda ni mizuri.
Miti ya matunda na jinsi ambavyo tunaenda kulikagua sisi kama wataalamu kwenye lile eneo na kuweza kumwelekeza bwana, hapo unatakiwa upande mti huu na huu.
Kwa hiyo kwa maneno mengine hakuna sehemu ambayo inashindikanika kupanda miti.
Ya, hamna.
Hata basi hata miti ya maua basi tuseme. Si yenyewe si ipo pia hiyo?
Ipo. Ipo miti ya maua kwa mfano kama tunaona kama hii
Au hapa kama nyuma, hata nyuma yetu hapa.
Kwa hiyo ni miti ambayo yote ambayo inakuwa
lengo ni kuleta ukijani jamani. So tumalizie, una kitu gani sasa cha kuambia Watanzania? Nafasi yako na kuachia, kama utaambiwa siku ya kuzaliwa adhimisho kwa kupanda miti kama Mheshimiwa Rais ambaye anatarajia kufanya hivyo, ni wewe. Zungumza na Watanzania, wito wako kama mtaalamu na mtu kutoka kwenye sehemu ya mazingira sasa.
Mimi napenda kuongea na Watanzania kwa ujumla wote ambao wananisikiliza kwamba kitu kizuri kwenye maisha yetu haya ni kupanda miti, kwa sababu kwamba ukipanda mti ina maana kitu kikubwa sana ambacho utakuwa umekifanya. Kwa hiyo mimi nawashauri kwamba wahakikishe wanapanda miti ya kutosha, miti ya matunda na miti ya kivuli kwenye nyumba zao au kwenye maeneo yale ya wazi ambayo wanastahili kwenda kupanda. Kwa hiyo ukifanya hivyo nafikiri kwamba utakuwa umefanya kitu kikubwa sana kuona kwamba Dodoma ya kijani inawezekana au Tanzania ya kijani inawezekana. Kwa hiyo iko ni kitu kizuri sana. Vile vile kwa labda kwa serikali kutaka kuweza kuongea kwamba elimu sawa, wanatoa elimu ya kuhusiana na masuala ya mazingira, lakini nilikuwa naomba sasa waendelee kuhamasisha zaidi watu kwamba kuona kwamba watu wanaendelea kuhamasika vizuri na watu wanaweza kupanda miti. Kwa hiyo iko ndo kitu kikubwa. Na kingine kwamba nani wananchi kwa ujumla wote tusisubiri masuala ya mazingira tukaachia serikali, kwa sababu hiki ni kitu mtambuka. Kwa hiyo lazima sisi tushirikiane na serikali, sisi wananchi kuweza kufanya mazingira yetu yanakuwa mazuri na Tanzania ya kijani inawezekana.
Huyo ni Darwesh Babesh ambaye ni mkurugenzi kutoka kikundi cha Chapakazi ambacho kinajihusisha na uzalishaji na uuzaji na hata upandaji wa miti ya kila aina ndani ya jiji la Dodoma. Ni moja ya kikundi au watu ambao walishiriki moja kwa moja, na historia inaonyesha wakati Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan akiwa makamu wa rais mwaka 2017 akizindua Dodoma ya Kijani, ambapo mpaka sasa imeleta mabadiliko makubwa, imezalisha fursa, ajira zimepatikana, mazingira yamebadilika na vitu vingine kama hivyo, kama ambavyo umemsikia mkurugenzi akizungumza au kama ambavyo umesikia mazungumzo yetu ambavyo yamejikita. Nakumbuka tulikuwa tunamwangazia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mapinduzi ya kijani, lakini tumevuka mipaka na kuangazia hata nje ya mikoa mingine namna ambavyo hali imebadilika na hamasa imekuwako. Tumezungumza mengi na mazuri. Mimi ni kuachie kazi kwako sasa kuchukua ile ambalo linakufaa na unaona ni lizuri kwako kwa kuadhimisha siku yako ya kuzaliwa. Kata keki, lakini pia panda na mti mmoja. Mimi naitwa Leonard Mwacha kutoka Dodoma, sina la ziada. Nyuma ya kamera na fundi mitambo kutoka hapa ni Mapendo Kasiki. Ni kurejeshe moja kwa moja jijini Dar es Salaam kuendelea na matangazo haya ikiwemo marudio ya Asubuhi Njema. Asante sana kwa kuwa nasi.